Okay, bwana ni Jumapili fulani tulivu kwelikweli ya mwisho huu wa mwezi katika mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2021. Bwana, siku ya leo kuna hii habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo nina kuzungumzia wasimu wawili katika muziki huu wa Bongo Flava. Nazungumzia hapa mtu mzima ALIKIBA kutoka mitaa ile ya Kariakoo, na pia vile vile nitamzungumzia mtu mzima Konde Boy ama Harmonize kutoka ngoma ile ya Konde Gang Kundaidi inayopatikana mitaa ile ya Salasala. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli. Hivyo basi kisha mtoto kaka na mtoto mjomba mwambie hajaone kile kitu ambacho mtu mzima Konde Boy ama Harmonize amemfanyia kitu ambacho sio kizuri kwa upande mzima wa muziki huo Bongo Flava katika mitandao ile ya kijamii. Mtu mzima ALIKIBA siku ya leo katika mitandao ile ya kijamii. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi kisha mtoto kaka na mtoto mjomba mwambie hajaone kile kitu ambacho El Chapo amekuandalia kwa ajili yako siku ya leo Jumapili fulani tulivu kweli kweli ya mwisho wa mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Tukianza na habari yetu, kukumbusha tu kwamba tunafahamu kwamba siku ya jana kulikuwa update ikionyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima amemfanyia fitna za wazi wazi kabisa mtu mzima Cheed katika muziki huu wa Bongo Flava, ikionyesha wazi kabisa kwamba kila anapoachia Cheed nyimbo basi mtu mzima ALIKIBA naye amekuja kuachia nyimbo juu yake, ili mradi tu kufanya mapokeo ya Cheed katika muziki huu wa Bongo Flava yasiwe mazuri na watu wapate attention kubwa kumsikiliza ALIKIBA kuliko msanii wake huyu mdogo ambaye ni Cheed aliyetoka katika lebo ile ya King Music mita ile ya Kariakoo na akaenda katika record label ile ya Konde Gang Music Daily na mita ile ya Salasala. Sasa siku ya leo tunafahamu kwamba watu wamekuwa na ushindani mkubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava, yani Cheed na mtu mzima ALIKIBA wamekuwa wakifanyiwa vitu ambavyo sio sahihi katika game hili la muziki wa Bongo Flava, lakini tunafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumzia swala hilo kwamba sio vizuri kwa mtu mzima ALIKIBA jinsi anavyofanya kwa mtu mzima Cheed, kwa sababu ni kijana ambaye anachipukia katika game hili la muziki wa Bongo Flava, lakini hataki kumpa nafasi aweze kuonekana katika jamii hii ya Tanzania na kupata nafasi ya kusikilizwa na Watanzania wengi katika mitandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya leo tuna hii habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize amemuonesha ubabe mtu mzima ALIKIBA siku ya leo, baada ya watu wengi kuonesha wazi kabisa kwamba tunaona wazi kabisa kwamba ALIKIBA anambania Cheed akiwa kama msanii ambaye yuko katika management ya mtu mzima Harmonize. Hivyo basi Harmonize ameingilia kati swala hili na yeye ameonyesha wazi kabisa kwamba lazima amuoneshe ubabe mtu mzima ALIKIBA na aweze kukaa kimya kabisa na aweze kutulia ndani ya mwaka mpya kabisa wa 2022. Nikwambie tu kwamba kila mwanamuziki katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 amepanga kufanya mambo makubwa katika muziki huu wa Bongo Flava na ameplani kufanya vitu vikubwa ambavyo vinaweza kupush game la muziki wa Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi katika level zile za international. Tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz yupo katika nchi ya Nigeria na amekuwa kule yeye pamoja na Mbosso wakijaribu kufanya collab na tofauti tofauti wa nchini Nigeria ili mradi kupush game la muziki wa Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi na liweze kuwa game ambalo ni zuri katika nchi hizi za Afrika Mashariki na liweze kuheshimika katika nchi hizi zote za Afrika. Na pia vile vile ukizungumzia kwa upande mzima wa ALIKIBA, tunaona wazi kabisa anatoa back to back, amekuja kutoa video ya Utu na video ya Utu imepokelewa vizuri kweli na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, na pia vile vile inafanya vizuri kweli kweli katika mitandao hiyo ya kijamii. Sasa siku ya leo mtu mzima Konde Boy yeye ameonyesha wazi kabisa kwamba yeye ndiye mwamba wa muziki wa Bongo Flava katika mitandao hii ya kijamii katika mwaka huu 2022 na katika mwezi huu wa kwanza kabisa kabla hujaweza kuishi katika mikono salama ya mwaka 2022. Ukiangalia mtu mzima Konde Boy ama Harmonize, nyimbo yake ile ya mwaka wangu ameachia siku 6 nyuma, na nyimbo hiyo inafanya vizuri kweli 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 katika mitandao hiyo ya kijamii, hasa katika mtandao huu wa YouTube imepokelewa vizuri kweli kweli na mashabiki wa muziki wa mzuri wa Bongo Flava. Ukiangalia nyimbo hii ya mwaka wangu imeshika namba moja trending kama unavyoweza kuona hapo, na ina takriban views 2,200,000 ndani ya siku 6 tu. Lakini kwa upande mzima wa ALIKIBA, nyimbo yake imeachia jana, ina takriban views 892,000 na ipo namba 2 on trending katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, hii ni halisi kabisa na inaonyesha wazi kabisa kwamba nyimbo ya Harmonize ndio nyimbo bora katika mwezi huu wa kwanza kabla hujaisha, kwa sababu ndio imeshika namba 1 on trending na ndio inaongoza kwa kupata views wengi ndani ya muda mchache, ndani ya siku 6 tu kufikisha zaidi ya 2,200,000 katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, hii ni habari ya moto na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize amepanga kufanya vitu vikubwa katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022, na tunaona wazi kabisa kwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli kwa upande wake. Tunaona wazi kabisa kwamba Amekuwa na vitu vingi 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 akijaribu kuwa promote vijana wake waweze kufika mbali zaidi kama kina Cheedy, wakina Killy, na hivyo naye kujipromote yeye mwenyewe aweze kufika mbali zaidi katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Lakini Mungu anamsaidia na Mungu amekuwa upande wake, na tunawaza kabisa kwamba anafanya vizuri, na pia hata mashabiki wamekuwa wakimpokea vizuri kwa hali ya juu kabisa na kuonyesha wazi kabisa upendo wa hali ya juu kwa upande wa Harmonize ama Konde Boy, mjeshi huyu kutoka pale mbuga ya Chitoholi Mtwara. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Alikiba yuko namba 2, namba 1 yuko mtu mzima Harmonize. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Harmonize ndiyo topest of the topest katika mwaka huu, katika mwezi huu wa kwanza, katika upande huu wa YouTube na katika upande mzima wa muziki wa Bongo Flava katika mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Kwa upande namba 2 anashika na mtu mzima Alikiba na nyimbo yake hiyo ya Utu ambayo ameachia siku ya juzi jana hapo, na imepokelewa vizuri kweli kweli na mashabiki wa muziki huu Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hata ukiangalia kwa umakini zaidi utagundua kwamba watu wengi sasa hivi wanajaribu kufanya muziki ule wa ushindani. Yaani kila mtu anataka kuonekana yeye ndio bora na kila mtu anatakiwa aonekane yeye ndio mwanamuziki mzuri katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Ndio maana kila mtu anajitahidi kufanya back to back katika ngoma zake na katika muziki huu wa Bongo Flava. Ukiangalia nyimbo ambazo zimekuwa zikiongoza kipindi hicho cha nyuma ilikuwa nyimbo ile ya The Ben, ya mtu mzima The Ben featuring Diamondplatnumz ya Why. Bwana, nyimbo hii aliupload mtu mzima Diamondplatnumz, na tunawaza kabisa nyimbo hii sasa hivi imeshatoka katika chat zile kubwa kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava, katika mitandao hiyo ya kijamii, katika mtandao ule wa YouTube. Lakini imeshika namba 4 hivi kama sikosei katika mtandao ule wa YouTube. Inaonyesha wazi kabisa kwamba namba 3, 1, namba 1, namba 2, namba 3 wameshika watu wengine na watu ambao muziki wao umekuwa ukipendwa sana sana katika mwaka huu wa 2022. Labda tuone itakuwaje kwa upande mzima wa Nasibu Abdul pindi ataporudi katika nchi hii Tanzania kutoka pale nchini Nigeria. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli na mambo ni mengi kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba wasanii wa muziki huu wa kizazi kipya katika nchi hii ya Tanzania watajipanga kweli kweli kufanya mambo mazuri katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Ukiangalia kwa upande mzima wa Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, utagundua kwamba mtu mzima huyu yuko nchini Nigeria na anajaribu kutengeneza collab nyingi sana na watu wa kule katika nchi ya Nigeria kama wakina Jay Woods, wakina Lema na wengine kibao katika nchi ya Nigeria. Na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba anakuja kufanya game mapinduzi ya game hili la muziki wa Bongo Flava katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, kila mwanamuziki anapigania yeye ndio aonekane bora katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Sasa tuone ni nani atabuka kidedea ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022 katika kufanya muziki mzuri ndani ya nchi hii Tanzania katika muziki huu wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli, tusubiri tuone ni nani atakuwa ni bora katika mwaka huu. Lakini kwa upande wa mwezi huu wa kwanza tumegundua wazi kabisa kwamba Harmonize ndiye bora katika mwezi huu wa kwanza na ndiye mwanamuziki ambaye anaongoza katika mitandao hii ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube. Bwana, ukiwa kama mdau ukisha point yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo tunaongelea siku ya leo. Harmonize ni nani atakuja kuwa mwanamuziki bora katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022? Dondosha comment yako sisi kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tunaonana. Peace, bye bye.